Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Nasir Ahmed Haji, ni kaimu mkurugenzi wa uchunguzi na operation katika mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA. Tumekuja hapa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA kuja kufuatilia mambo mbalimbali. Kama tunavyojua kwamba serikali imepata msaada mkubwa sana wa fedha za COVID ambazo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameelekeza kwamba zifanyiwe miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa hospitali na mambo mengine ya kijamii. Sasa ZAECA katika hilo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, na katika kufanikisha hilo tumeunda timu maalum ya kuweza kufuatilia fedha. Maana ZAECA tuna majukumu makuu matatu. La kwanza kutoa elimu kwa umma, lakini la pili kufanya udhibiti wa vitendo na mianya ya rushwa, lakini la mwisho ukiona yote yameshindwa, basi ni kufanya uchunguzi ama kupambana. Sasa kuna timu maalum tumejiunda kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji wa fedha mbalimbali za hii miradi. Sasa moja kati ya sehemu ambazo fedha hizi zimekuwa allocated ni Wizara ya Maji, ambayo ZAWA ni sehemu ya Wizara ya Maji. Sasa kuna manunuzi yamefanyika ya generator kwa mujibu wa nyaraka mbalimbali, ni majenereta 11. Sasa tumekuja leo hapa tumeyaona majenereta, kwa bahati tumeona majenereta 7 kama mnavyoshuhudia kwa maneno yao kwamba kuna majenereta 4 yako Pemba, ambapo mpaka sasa kuna timu yetu ya ZAECA iko Pemba inafanya upelelezi kama ambao sisi tunafanya. Lakini kubwa zaidi ambalo limetushtua, baada ya kupitia nyaraka mbalimbali tukaona kilichomo, tukasema no, hapana, tufanye ziara ili tuone kilicholetwa ni sahihi kwanza kwetu, lakini pili majenereta yako sawa. Tukaja hapa ZAWA, kuja ZAWA tukaangalia dokumenti mbalimbali, lakini tumeshtushwa kuona kwamba kuna nyaraka zimewasilishwa kwetu, nyaraka ambazo huku ni tofauti kabisa na zile ambazo zimewasilishwa kwetu. Hiyo ikazua hofu kidogo, kwa nini? Lakini pia kuna masuppliers hawa ambao walipaswa kupewa hawakupewa, na hakuna sababu ya msingi ya kutopewa kwao. Kwa ni eneo la kufanya upelelezi. Hatuweki conclusion, tunafanya upelelezi. Tukibaini tutakuja kutoa taarifa kwenu. Hilo eneo moja. Eneo la pili ni majenereta. Kuna specifications zimewekwa maalum, majenereta yawe na KV 11 zaidi, lakini kuanzia 9. Lakini haya kama mnavyoona yana 8.1, haijafikia kiwango. Je, sisi ZAECA tukae kimya? Hapana, tufanye uchunguzi kujua. Majibu tumeuliza maswali lakini majibu hayakuridhika kusema kweli. Walioandaa specification 9 mpaka 11 si wandazimu, ni watu ambao wana akili timamu. Waliona nature ya matumizi, tuanze 9 tuje 11. Lakini supplier ameleta 8. Leo ikiharibika siku mbili tutamlaumu nani? Tulaumu serikali? Sisi wenyewe. Kwa hiyo ni eneo la upelelezi ambalo sisi tunapeleleza, na tukibaini lolote katika upelelezi wetu, basi hatutasita kuchukua hatua za kisheria. Tutakamilisha upelelezi wetu, tutapeleka kwa DPP, then watatupatia maoni yao. Ukikamilika upelelezi wetu, basi tutapeleka jalada mahakamani na kila mmoja akajibu mashtaka kulingana.